Tumetoka huko kazini, unarudi hapa, mwanamke hajarudi, njaa mtindo mmoja, mboga ipo mkononi. Sasa mimi nakula, akija yeye atanitafutia mboga na kila kitu.
Nini bwana?
Lai, naomba unisikilize. Tambua ni muda mrefu hatujakutana, afu mwenzako nimekumisi.
Mimi na wewe hatutoweza kuwa tena pamoja.
Ah, simama hapo hapo. Hivyo wewe mbona mimi unielewi eh? Umetoka wapi saa hizi? Toka jana mpaka leo wewe umeenda kuhangaika eh? Wewe mke wangu mara gani? Mara kibao mtaani hapa, lakini wewe umezidi too much. Too much. Sio unanielewa? Unanielewa? Sasa ugali utapika, mboga utatafuta, mimi nile. Ndo nishakwambia. Yaani wewe mbona kuwa mjeuri sana wewe eh? Mbona mimi unielewi?
Kwa sababu hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Eh? Umemdanganya hata muumba wako. Umewadanganya watu, umekusanyisha sehemu moja. Hivi wewe ni mwanamke kweli wewe? Sasa nisikilize kitu kimoja. Hatutoweza kuwa pamoja tena.
Lai!
Eh? Au kuna mtu umempata na kudanganya danganya nini? Hmm? Sasa nasemaje? Kazi ipo. Yaani kazi ipo nakwambia, hapa kitatimuka tu. Eh?
Jamani mume wangu, eh? Baby.
Si nimesharudi, kwani shida iko wapi? Eh?
Hmm? Shida
Basi njoo ndani tuyamalize.
hakuja mke wangu eh? Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu.
Yaani ninavyokuambia leo, huu mguu hapa hauondoki bila kitu. Sio unanielewa? Yaani sio nafanya kazi kila siku ya kutoka kule kuja hapa afu mshahara matusi. Unanielewa vizuri? Afu mimi naongea unanikalia kimya. Ngoja nikwambie. Habari ya kunizungusha kama mshale wa saa, naomba nimechoka. Yaani nimechoka. Leo nimekuja hapa chochote nafanya humu ndani kwako. Hivi unanielewa vizuri? Nahitaji pesa yangu. Wewe dada, kwa nini? Kwa nini umekuwa mgumu kiasi hiko? Yaani afu ni mwanamke wa maana ukimwangalia kulipa madeni ya watu, ah, nahitaji pesa yangu.
Sasa. Habari za
Safi, kwema.
Shukuru.
Karibu.
Asante. Naona? Naweka mambo sawa.
Sawa kabisa.
Master, tunaweza tukapata muda kidogo kuzungumza?
Sawa.
Usije ukarudi tena kuja kudai pesa. Yaani nisije nikakuona. Ondoka.
Master, nimekuja kwako, nahitaji msaada. Na sijui nitaeleza nini wanachama katika kikao cha mwisho, maana kafara yangu imeshindikana. Naomba unisaidie Master, nakuomba.
Ila wakati unaingia kwenye hii kazi nilikupa masharti yote na vigezo vyote, lakini umekuwa mzembe sana kwenye hii kazi. Ndio kwanza kafara yako ya kwanza na ndo ya kwanza kufeli tena. Huoni ni uzembe huo?
Tafadhali Master, naomba msaada wako katika kikao cha mwisho, unitetee Master. Kafara yangu imezuiliwa. Naomba na kuomba mkuu, unisaidie katika hili. Alafu mimi nina imani sitakuangusha tena.
Sawa, mimi najua nitakutetea vipi, lakini usije ukaonyesha tena uzembe kama huu. Manake wanachama wanahitaji wapate supu, unatuangusha. Alafu kuna kitu inabidi ukiweke katika akili yako. Endapo utafeli tena mtihani mwingine wa kutoa kafara, tutakutoa wewe.
Sawa, nitajitahidi.
Inabidi uyafanyie kazi.
Sawa sawa, ngoja mimi nikuache master.
Sawa.
Dada, karibu maji kwanza.
Asante bwana, natosha. Maana amenipa maji kama vile amenipa ugali mdogo wangu.
Haiya, ugali hapa ndo nyumbani kwake, usijali.
Haya mdogo wangu.
Karibu sana dada.
Asante mdogo, ndio maana nimefika. Pole sana kwa matatizo aliyokukuta. Kama unavyojua mimi dada yako mwenyewe na matatizo kuliko. Lakini mpaka nashukuru nimefika hapa. Mungu ni mwema kwa kweli.
Ni kweli kabisa dada, kama ulivyosikia yamenikuta matatizo. Unajua hata wewe ukiona upati picha. Lakini nashukuru ndugu zangu walikuja hapa, mdogo wangu yule wamenifariji fariji siku mbili tatu, nashukuru leo umekuja. Lakini mpaka sasa nashukuru anaendelea vizuri.
Kwanza yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Yaani kwa jinsi nilivyosikia mpaka unakuja kuniambia yuko vizuri, sitaki kuamini.
Unajua ni saa ngapi saizi?
Sasa hivi ni saa 10 chifu.
Mkeo hayupo nyumbani.
Chifu, linawezekana vipi wakati mimi nimemwacha akiwa amelala?
Amma hiya, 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 amma hiya.
Kuna mganga huyu amemsaidia mwanangu, yaani namshukuru kuanzia leo hadi kesho kiama. Na pia amenipa dawa nimpatie Aisha. Kwa hiyo ameniambia kwamba hatompata mtu kutokea mashariki wala magharibi wala kusini wala kaskazini. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli, nashukuru sana.
Ile mdogo wangu na hakika kweli mganga ulompata ni wa kweli kabisa. Masije katoka tatizo lingine kubwa kuliko lile, mtoto tukamkosa hapa.
Dada ameniaminisha kwamba haliwezi kutokea tatizo lolote. Kwa hiyo yani niko pamoja na yeye na Mwenyezi Mungu pia atasaidia kwa hili. Kwa hiyo dada, usiwe na wasiwasi, Aisha yuko vizuri.
Nataka nimchukue mimi Aisha nikamtibie bungu niondoke naye. Maana mganga wako mimi hata simuamini.
Dada, usiwe na wasiwasi kabisa, Aisha yuko vizuri, wala haina shida ya kuondoka naye.
Tafuta vita kubwa mdogo wangu. Na kuona huruma sana. Ndio maana kwamba naomba na mimi nimchukue mtoto nikakusaidie. Lakini sawa kama umeamua hivyo.
Ni kweli, lakini yuko vizuri.
Ah, sawa nashukuru. Unaomba niitie Aisha nimuone. Maana sitaki kuamini kilichotokea.
Sawa. Aisha. Aisha.
Abe?
Njoo mwanangu.
Hey, mama mkubwa.
Mwanangu.
Shikamoo.
Malama. Njoo kaa hapo mwanangu, niko mama siamini.
Nahisi umekuja na zawadi tele.
Zawadi na hapa ndo kwake. Naona za mbegu naingia ndani mule. Hujamuona kumbe?
Kumbe mle kuna zawadi.
Sasa kumbe mwanangu niambie maana hata siamini. Mpaka uko sawa, uko ujambo mwanangu?
Naendelea vizuri tu mama, kama unavyoniona hapa mwanao.
Uko sawa eh?
Nipo sawa.
Basi mwanangu nakuja kuchukua tuondoke wote Bungu, unasemaje?
Bungu? Hebu muulize maisha katakubali.
Sasa kwani maisha ndio anakwenda unaenda wewe? Sasa kwani maisha ndio anakwenda unaenda si wewe?
Nikiondoka atamtuma nani?
Mwache kama alivyo mwache peke yake uondoke na mimi. Umesikia mwanangu?
Mimi nitaondoka. Nitaenda wote.
Basi dada ndio hivyo. Aisha kama unavyomuona yuko vizuri. Basi Mungu atatusaidia kwa hilo.
Amma hiya. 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 Amma hiya.
Ina maana chifu, kumbe kuhangaika kote huku mke wangu ni mbaya namna hii. Sasa chifu, kwa nini tusimuue?